Na kwingineko ni kwamba Joseph Kinyua mwenye umri wa miaka 29 na ambaye ana shahada kutoka chuo kikuu amejitosa katika kilimo mamboleo akitumia teknolojia ya kupanda mimea kwenye mifuko na unyunyiziaji mimea maji kwa kutumia maji yaliyorutubishwa. Ni mbinu ambayo imempa yeye na wenzake njia ya kujipatia kipato. Laurine Kinyua katika shamba lililoko kando ya barabara kuu ya kuelekea Thika na anatuletea ripoti ifuatayo ya makala yetu kuhusu vijana chipukizi wenye bidii. Tazama.
Kando ya barabara kuu ya Thika kuna kituo cha mamboleo kwa jina JK. Hapa tukakutana na Joseph Kinyua, mwanagenzi aliyefuzu kutoka chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta, na anatuelekeza shambani anamojishughulisha na kilimo. Wemo shambani humo unaweza kufikiria ni bustani ya kawaida ya mimea ya vyakula, lakini ni bustani ya kilimo cha kisasa, huku akiwa na miche inayokuzwa kwenye mifuko na mfumo wa kunyunyizia mimea maji yaliyorutubishwa, huku miche ya mboga za aina mbalimbali na matunda na mdewere wa asili ya Japan na mboga za kisasa. Kando na kukuza mimea kwenye mifuko, pia amekita kivungulio huku akiwa na miche ya kisasa ya zaidi ya 200,000.
We started with the two greenhouses with 100 trays only, which was donated from one of my professor in JKUAT or in a club we call horticulture.
Na hapa anadhihirisha jinsi ya kunyunyizia miche hiyo maji. Ni katika bustani hii ndogo ambapo Kinyua alichukua hatua ya kujipa ajira, lakini halikuwa jambo rahisi.
So hiyo outer husk inakuwa crush. Ikikuwa crush ina produce now the media which inaitwa ama grow pit. We get the coco peat, iko na something inaitwa EC ama electric conductivity which is very high. So we are going to take it, we treat it. Ikikuwa tayari tunaweka kwa tray zinaitwa planting trays. We put a single seedling per.
Sehemu kubwa ya kazi yake ni kuzalisha miche ya kisasa kwa kutanzua sehemu ya mimea na kupanda sehemu hizo akitumia mbinu inayojulikana kama cockpit. Anasema kuwa ni mbinu ya kipekee ya kupata.
Nakuja tunaangalia shamba yako, kila mmea ama every plant do well in a specific area. Kuna cool crop na kuna warm season crop.
Miongoni mwa miche anayokuza ni mdewere wa asili ya Kiafrika na Japan na mboga zingine za kisasa.
On a temporary basis, we have created over 3,000 different people.
Anaongeza kuwa kupitia kazi yake ameweza kuajiri vijana wawili wa kandarasi ya kudumu na wanagenzi wa nyanjani wa taasisi mbalimbali nchini.
Tangu nikuje huku, I've experienced so many things, how to propagate different vegetables and spices. Has motivated me as an agricultural student.
Ingawa kuanzisha kituo cha huduma za kilimo cha kisasa cha JK ilikuwa changamoto, Kinyua hakulegeza kamba na sasa anaweza kuuza miche kote nchini Kenya. Laurine Chinani.
Na baada ya makala hayo yaliyoandaliwa naye Laurine Jepchirchir, sasa tuvuke mipaka na kuelekea Uchina ambapo katika makala yetu kuhusu Ifahamu China leo hii tunaangazia